Naam, karibu tena mtazamaji. Kampeni ya kuwachanja watoto dhidi ya ugonjwa wa polio umeng'oa nanga rasmi mapema hii leo. Shughuli hiyo iliyozinduliwa katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi, eneo bunge la Kamukunji, unalenga kuwachanja watoto zaidi ya 800,000.
Maafisa wa afya kutoka Wizara ya Afya na washikadau wengine walikita kambi hapa ili kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Wazazi na wanao chini ya umri wa miaka 5 nao wakafika kwa idadi yao ili kuwalinda watoto wao dhidi ya polio, ugonjwa unaosababisha ulemavu. Moja kwa moja watoto hao wakapokea chanjo zao chini ya uangalizi wa wazazi.
Cause unataka kuwa na future poa pia, na the moment, especially in our society, the moment you are disabled, most likely inakuanga unakuwa as in uko deserted, unaona?
Ningependa kuwahimiza wazazi wote ambao wako na watoto wa chini ya miaka 5 wasikatae chanjo because ni kuprotect mtoi against hiyo polio, na si poa mtoi kama umemzaa akiwa tu sawa I end up tena kukuwa na deformity.
Kampeni hii ilianzishwa baada ya kugunduliwa kwa virusi vya ugonjwa huo katika eneo la maji taka katika sehemu hii.
And in 2015, we had only 74 cases of wild poliovirus that were reported in the two of the remaining endemic countries of Afghanistan and Pakistan, compared to the over 350 cases that were reported in 2014.
By eradicating polio, children in Kenya and the entire world will benefit, and no child or parent will ever know the pain of polio paralysis.
Kampeni hii itaendelea hadi tarehe 13 mwezi huu kabla ya kusambazwa katika kaunti zenye hatari mwezi wa Juni na Julai. Baada ya kuchanjwa, kila mtoto atapakwa rangi ya zambarau kidoleni kama alama na ishara ya kuchanjwa. Caroline B, KTN News.
Mbunge wa Kisumu ya Kati Fred Ouda amewaonya wabunge ambao wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto dhidi ya kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kutoa msimamo wake kuhusiana na siasa za mwaka 2022. Ouda amesema kuwa cha muhimu kwa sasa ni kuendeleza juhudi za umoja zinazoendelezwa na Rais Kenyatta pamoja na kinara wa upinzani Raila Odinga. Vilevile Ouda amemtetea seneta wa Baringo Gideon Moi dhidi ya kupigwa vita siasani na wafuasi wa Ruto.
It is not about William Ruto. Rift Valley has so many leaders who can become president. And so far we all know that is William Ruto and Gideon Moi. So why will Kipchumba Murkomen and his team and Deputy President William Ruto keep bashing Gideon Moi? It is not correct. He has his democratic right to run as president of the Republic of Kenya. And he has attained the age. He has the education background. He has some leadership qualities. Why not? He can go for it. And I'm encouraging him. Come 2022, and Gideon Moi feels he can run for president, yes, let him go for it. Let him go for it. And let him convince Kenyans. Same to William Ruto. Let him convince Kenyans.
Mtazamaji, mwanahabari mwenzangu Hassan Juma atakuja kwenye muda usiokuwa mrefu wa kuarifu na taarifa katika meza ya KTN Leo Michezo. Endelea kuwa nasi.